Course, as you've said, we're not only disrupting Nairobi City, but across the 47 counties, living up to our name. We are in Kisumu, Mombasa, Machakos, Western, you name it. But of course, I want us to cross over to Mombasa County at this point, where my colleague Andrin Kilemi is there. Atuambie story yetu ni gani huko Mombasa. Even as you keep interacting with us on our socials, TV47 Kenya on Facebook and on YouTube, on X at TV47 Digital. Our WhatsApp line is also very active, 0793267279. At this point, I want us tuende tuseme story yetu, County 001.
Asante sana, na bila shaka mtazamaji, tunakujia kutoka kaunti nambari 1, ni kaunti ya Mombasa. Hapa tulipo ni kwenye feri, kivukio cha feri cha Mombasa, mtazamaji, na unavyosikia mandhari hapa ni mandhari ya kufurahia, mandhari ya burudani, ni burudani isiyo na kifani kwa sababu ya mwamko mpya ambao unashuhudiwa hii leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi Aprili, ambapo rasmi runinga ya TV47 itakuwa ikizindua vipindi vipya. Ni vipindi ambavyo ni vya Kikenya, na ndio maana tunasema ni stori yetu, ni mwamko mpya, vipindi ambavyo vinawahusisha wasanii wa hapa nchini Kenya, wazalishaji wa hapa nchini Kenya na vilevile wasanii wa hapa nchini Kenya. Na katika kufahamu iwapo wakazi wa Mombasa kweli wanaofahamu kuhusiana na shughuli hii ambayo tunaiendesha hapa katika kaunti ya Mombasa na katika maeneo mengine ya nchi, nitakuwa nazungumza na baadhi yao kusikia tu iwapo kwanza kabisa wanafuatilia vipindi vya runinga ya TV47, na pili ni matarajio yapi ambayo wanayo kuanzia leo hadi siku ambapo kuanzia leo siku ambayo tunazindua vipindi vyetu. Nitakuwa nasema na bingwa mmoja hapa, karibu sana kwenye runinga ya TV47. Anza kwa kujitambulisha, tueleze jina lako ni nani, kisha uniambie iwapo unafuatilia runinga ya TV47.
Kwa majina wananiita Ronald Owino. Nafuatilia sana TV47. Mimi ni fan sugu sana TV47. Nimekuwa nikitazamia TV47 nikiangalia vipindi vimekuwa hakuna. So I'm so excited juu tutakuwa tukiwatch content zetu za hapa hapa Kenya. Unaona? So I'm so excited juu kuanzia leo nitakuwa na enjoy kuangalia content shule pia zimefungwa, mtoi yako home. So najua nikim tune in baada ya news kuna kipindi inaendelea, mtoto anajibamba. Yeah.
Labda ni kipi ambacho haswa unatarajia kutokana na vipindi hivi, kwa sababu umesikia ni stori yetu, kwa maana kwamba ni stori ambayo inawahusisha wananchi, mwananchi wa chini, mwananchi wa juu, mwananchi wa kati.
Kitu ambayo kizuri zaidi, vipaji, vijana wakiwa wanajihusisha na mambo na usanii inakuwa ni vizuri zaidi. Unaona, ile hata ile mambo na utapata kijana ako na kipaji lakini tuseme ni mwizi, anaacha ile wizi kwa sababu kuna talanta na hii talanta anajua kuna TV47 atakuwa anaonekana pale kidogo, inampatia motisha. Unaona, anakuwa msanii mwenye anajulikana na anapata ku-earn. Sasa inakuwa ni vizuri tena zaidi. Ndio.
Asante sana mtazamaji, huyo ni mmoja tu wa wakazi wa hapa jiji la Mombasa. Hebu tusikie huyu binti, mambo vipi, jina lako ni nani? Je, wewe ni shabiki wa runinga ya TV47, Radio 47 au hata Digital 47? Umetuona mitandaoni?
Nimewaona.
Ehe.
Kwa majina naitwa Vivian Ouko, mkaaji wa Mombasa. Napenda sana kuwatch TV47. Moso vipindi zenyu ziko sawa. Kwanza sasa hivi vile msaa mmetuamulia mwatuletea vipindi, tumefurahi sana.
Kwa hivyo unatarajia nini haswa kutokana na vipindi?
Kama mi natarajia kama sisi youths mnaweza kutuletea vipindi kama za business ideas za kujiendeleza kama wana youth na entertainment kiasi.
Aha.
Ningependa sana na vipindi vinaweza kutuinua kama wana youth katika jamii yetu.
Asante sana. Huyo ni binti kutoka hapa Mombasa, anasema kwamba matarajio yake ni kwamba atapata kuona vipindi ambavyo vinampatia maarifa ya jinsi ya kujiendeleza kibiashara, na anazungumzia kama vijana. Bila shaka mtazamaji, tukiwa tuna target vijana wa umri wa miaka 18 hadi 35. Si kumaanisha kwamba wewe uliye na umri wa miaka 50 hauwezi kushabikia runinga ya TV47, kwa sababu pia wewe tumekuangazia kwa kukuletea vipindi ambavyo vinakufaa. Lakini wacha nizidi kusikia kutoka kwa wakazi wa hapa Mombasa. Mambo vipi, jina lako ni nani?
All right, thank you so much, Andrin Kilebi, for that, and we'll do our best, of course, to bring their stories right at their doorstep, hapo County 00.